Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa upande wa mafanikio ya utekelezaji wa mpango, kama unavyofahamu, serikali imekuwa ikitekeleza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 kupitia Mpango wa Maendeleo ya Taifa mwaka 2022-2023 ambao ni wa pili katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2021-2022, 2025-2026 wenye dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Utekelezaji wa mpango huu umekuwa na mafanikio makubwa kutokana na uongozi mahiri wa rais wa serikali chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha Julai 2022 hadi Aprili 2023 katika sekta mbalimbali ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa reli, kuendelea kwa ujenzi wa njia ya reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa ambapo kipande cha Dar es Salaam Morogoro kilomita 300 utekelezaji wake umeshafikia asilimia 98.14. Kipande cha Morogoro Makutupora utekelezaji wake umeshafikia asilimia 93.83. Na ujenzi katika kipande cha Tabora Isaka ambapo utekelezaji wake umeshafikia asilimia 2.39. Ujenzi kipande cha Mwanza Isaka umeshafikia asilimia 31.07. Aidha, mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ununuzi wa mabehewa 22 ya abiria kwa ajili ya reli ya kati, kukamilika kwa ukarabati wa mabehewa 52 ya mizigo, mabehewa 6 ya abiria na kuanza kwa huduma katika reli ya kati. Kwa upande wa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa mradi kwa ujumla umeshafikia zaidi ya asilimia 86.89, ambapo ujenzi wa handaki la kuchepusha maji na ujenzi wa kingo ndogo za juu chini umekamilika, juu na chini umeshakamilika. Aidha, ujenzi wa ukuta wa bwawa kuu umefikia asilimia 94.85. Handaki la kupelekea maji kwenye mitambo umeshafikia asilimia 99.08. Jengo la mitambo, kituo cha kupokea na kusafirisha umeme asilimia 98.87. Kingo saidizi za kuzuia maji yasitoroke asilimia 84.47. Vile vile zoezi la ujazaji maji katika bwawa linaendelea ambapo ndani ya hadi tarehe 23 Mei kimo cha maji ya bwawa kimefikia mita 160.5 moja ambapo kinaweza kuzalisha umeme na kiwango cha chini cha maji kinatakiwa kufikia mita 163 kutoka usawa wa bahari. Kwa upande wa uboreshaji wa shirika la ndege kumefanyika kwa sehemu ya malipo ya ununuzi wa ndege 4 ambazo ni ndege moja aina ya Boeing 767-300F ya mizigo iliyowasili tarehe 3 Juni na ndege 2 aina ya Boeing 737-9 Max zinazotarajiwa kuwasili Agosti 2023 na Disemba 2023. Ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inatarajiwa kuwasili Februari 2024. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuboresha usafiri na usafirishaji wa abiria na mizigo katika maziwa makuu, tunaendelea na ujenzi wa meli mpya MV Mwanza hapa kazi tu yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 hadi tani 400 za mizigo. Kwa upande wa uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam, tunaendelea na zoezi la uchimbaji na upanuzi wa lango la kuingilia meli na eneo la kugeuzia meli hadi kufikia kina cha mita 15.5 ambapo utekelezaji wake umefikia asilimia 96. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TARURA, utengenezaji wa barabara vijijini na mijini zinazosimamiwa na TARURA, jumla ya kilomita 163.83 za lami zimejengwa na jumla ya kilomita 4724.15 za changarawe zimejengwa na madaraja 75 na makalavati 95 yamejengwa. Aidha, barabara zenye urefu wa kilomita 14826.35 tayari zimefanyiwa matengenezo. Kwa upande wa huduma za afya, serikali imeendelea kuboresha huduma za kibingwa hapa nchini, lengo ikiwa ni kurahisisha upatikanaji wake, ambapo jumla ya wagonjwa 25 wamepatiwa huduma za upandikizaji wa uroto katika hospitali za Muhimbili pamoja na Benjamin Mkapa. Upatikanaji wa huduma hizi ni Hapa nchini umepunguza gharama na kufuata huduma nje kutoka shilingi milioni 250 hadi kufikia shilingi milioni 70, sawa na punguzo la asilimia 72. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa elimu, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuendelea na utekelezaji wa programu ya elimu ya msingi bila malipo, elimu ya sekondari bila malipo, ada pamoja na bila ada pamoja na jumla ya shilingi bilioni 295.3 tayari zimeshatolewa. Kutolewa kwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 652.1 kwa wanafunzi 202,877 wa elimu ya juu. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa madarasa 8,000 ya shule za sekondari katika mikoa 26 ya Tanzania bara, kuendelea na ukamilishaji wa madarasa 1,072 ya shule kongwe za msingi, kuendelea na ukamilishaji wa maboma 809 ya madarasa katika shule za msingi, kuendelea na ukamilishaji wa vyumba 271 vya maabara za sayansi katika shule za sekondari na kuendelea na ukarabati na ujenzi wa vyuo 14 vya maendeleo ya wananchi, yani FDCs, na vyuo vikuu. Kwa upande wa maji vijijini na mijini, hali ya upatikanaji wa maji nchini imeendelea kuimarika, ambapo kwa upande wa vijijini wastani wa upatikanaji wa maji umefikia asilimia 77.0 kwa mwaka 2022 ikilinganishwa na asilimia 70.1 kwa mwaka 2020. Kwa upande wa kilimo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kuzalishwa na kusambazwa kwa tani 1,004 za mbegu bora za ruzuku za alizeti kwa wakulima kwa wilaya 39 za mikoa ya Dodoma, Kagera, Mbeya, Mwanza na Singida. Kuzalishwa na kusambazwa kwa tani 80 za mbegu bora za ruzuku za ngano katika halmashauri za wilaya Makete. Kutolewa na kusambazwa kwa tani 449,795 za mbolea za ruzuku kwa wakulima katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa upande wa mifugo, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa majosho 97 na kuendelea na ujenzi wa majosho 160 kwenye mamlaka 83 za serikali za mitaa, kununuliwa kwa lita 52,560 za dawa za kuogeshea mifugo kwa ajili ya majosho 2644 na kusambazwa kwenye mashamba ya wizara na taasisi zake, na kuwezesha upatikanaji na usambazaji wa chanjo kwa mifugo dozi 679,679,827,610. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uvuvi mafanikio yaliyopatikana ni kuendelea kwa ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko kule Lindi, ambapo usanifu wa kina umekamilika na kuanza uchimbaji na kuendelea na taratibu za ununuzi wa meli mbili za uvuvi Bahari Kuu zenye vifaa vya kisasa. Mafanikio mengine ni kukamilika kwa ujenzi wa maabara ya utafiti wa uvuvi katika kituo cha Tafiri Dar es Salaam na kukamilika kwa ukarabati wa mabwawa makubwa matatu na madogo 6 katika kituo cha Rubangwe Geita, kuendelea na ujenzi wa mashamba ya darasa 6 ya ufugaji wa samaki katika halmashauri za wilaya ya Kongwa, Iringa, Njombe, Songea, Tandahimba na Ruangwa. Kwa upande wa madini, mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na kusainiwa kwa mikataba ya uchimbaji mikubwa na kati kwa madini muhimu na madini mkakati na makampuni matatu kutoka Australia yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 667. Mafanikio mengine ni ununuzi wa mawe mawili makubwa ya madini ya Tanzanite yenye jumla ya uzito wa kilo 5.22 kutoka katika wachimbaji wadogo yenye thamani ya shilingi bilioni 2.24. Kwa upande wa TEHAMA, habari na mawasiliano, mafanikio yaliyopatikana ni kukamilika kwa upembuzi yakinifu wa ujenzi mpya wa kilomita 1600 za mkongo wa taifa wa mawasiliano na vituo 15 vya kutolea huduma ya mkongo, kuendelea kwa ujenzi wa njia mpya za mkongo wa taifa na mawasiliano na jumla ya kilomita 4442 kukamilika. Kwa upande wa maliasili na utalii, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana ni kuimarishwa kwa miundombinu ya utalii ndani ya hifadhi na kutangazwa vivutio vya utalii kupitia programu maalum ya Tanzania The Royal Tour, ambayo imewezesha kuwepo kwa ongezeko la idadi ya watalii hapa ndani na wa kimataifa wanaotembelea hifadhi zetu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa uwekezaji, viwanda na biashara, serikali imeendelea na juhudi mbalimbali za kuhamasisha na kuvutia uwekezaji nchini kwa kufanya mapitio ya sera mbalimbali ikiwemo kutungwa kwa sheria ya uwekezaji Tanzania mwaka 2022 na kuendelea na uwekezaji wa miundombinu wezeshi katika maeneo maalum ya uwekezaji na kushiriki makongamano mbalimbali ya kuwezesha kufanyika Yaliyofanyika ndani na nje ya nchi. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni kusajiliwa kwa miradi mitano katika vituo vya mauzo nje yenye thamani ya dola za Marekani milioni 15.6 inayotarajiwa kuchangia mauzo ya nje yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 12.6 na kuzalisha ajira zaidi ya 1247 na kukamilika kwa usimikaji wa mifumo katika dirisha moja la kutolea huduma. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa utawala bora na utawala wa sheria, baadhi ya mambo ya mafanikio yaliyopatikana ni kuhakikisha kuwa utawala bora na utawala wa sheria unaendelea kushamiri hapa nchini. Serikali imeendelea kuimarisha mifumo na miundombinu ya kitaasisi na utoaji haki kwa uwazi na uwajibikaji katika sekta ya utumishi wa umma. Mafanikio mengine yaliyopatikana ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa mahakama katika wilaya ya Manyoni, kuendelea na ujenzi wa mahakama katika wilaya ya Liwale ambapo utekelezaji wake umeshafikia zaidi ya 70%, Kwimba zaidi ya 80%, Ulanga zaidi ya 35% na kuendelea na ujenzi wa mahakama za mwanzo 9 ambapo mahakama ya mwanzo Madale utekelezaji wake umeshafikia zaidi ya 75%, Kinesi Rorya 99%, Mahenge Kilolo 97%, Loilo Ludewa 80%, Newala 75%, Usevya kule Mlele 95%, Nyakimbili kule Bukoba 90%, Kabanga kule Ngara 80%, Mlimba kule Mangula na Morogoro 80%, na mengine ni kukamilika kwa majengo ya Mahakama Kuu Tabora, Mahakama Kuu Divisheni ya Kazi na kuendelea na awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya wizara katika mji wa serikali hapa Dodoma.